Nchi ya Haiti yenye idadi ya watu takribani milioni 11 ni moja ya nchi iliyopo katika eneo la bahari ya Caribbean. Kwa hivi sasa inakabiliwa na hali mbaya ya machafuko yanayosababishwa na makundi ya kihalifu kushikilia maeneo mbalimbali nchi hiyo.
Ok, ok, ok. Là.
Takribani asilimia 80 ya maeneo ya mji mkuu wake wa Port u Prince wenye watu milioni 1.2 yanashikiliwa na makundi ya kihalifu, huku serikali ikidhibiti eneo la mji mkuu kwa asilimia 20 tu.
Wè sa m ap di nou an?
En février.
Katika kipindi kifupi tangu kuanza kwa mwaka huu, Umoja wa Mataifa unakadiria takribani watu 2,500 wamepoteza maisha na wengine zaidi ya 300,000 wameyakimbia makazi yao tangu magenge yao ya kihalifu yavamie vituo mbalimbali vya polisi na kufunga mitaa kushinikiza serikali ya mpito ya nchi hiyo kuachia madaraka.
Actions sparked massive protests around the country.
Inakadiriwa nchini humo kuna magenge ya kihalifu zaidi ya 200, huku kati ya hayo magenge 20 ndiyo yameushikilia mji mkuu wa nchi hiyo. Magenge haya yameonekana kuwa na nguvu sana kuwashinda polisi 4,000 wa nchi hiyo ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu kutokana na uhaba wa vifaa, uchache wao wa maslahi duni, kutokana na ufisadi na hali ngumu ya uchumi wa Haiti.
Coalition de bandes armées qui assiègent Port-au-Prince.
Hali hii ya machafuko ilipelekea Umoja wa Mataifa, hasa kupitia msukumo wa Marekani, kuja na mpango wa msaada wa polisi wa kimataifa kwa gharama ya dola za milioni 6 kwa lengo la kulinda amani na kupambana magenge ya uhalifu.
Will join them in the peacekeeping mission.
Imekuwaje mpaka nchi ya Haiti inajikuta katika hali hii? Ili kuelewa kwa undani kwa nini makundi haya ya kihalifu yamekuwa na nguvu kiasi hicho, inakupasa kuiangalia historia ya nchi ya Haiti ambayo imejaa visa vya uhaini, udikteta, ukoloni mamboleo na ufisadi. Historia ya kisiasa ya Haiti ndiyo iliyojenga Haiti ya leo. Kufuatia vita kali kati ya watumwa dhidi ya wakoloni wa Ufaransa, Hispania na Uingereza iliyopiganwa kati ya mwaka 1791 na 1804, Haiti ilijitwalia uhuru na kuwa nchi ya kwanza kuongozwa na watu waliokuwa watumwa tena wenye asili ya Afrika. Mapinduzi ya Haiti yaliongozwa na Jean-Jacques Dessalines, ambaye hata hivyo alisalitiwa na kuuawa na wasaidizi wake baada ya kulitumikia taifa hilo kwa kipindi cha miaka miwili tu. Kifo cha kiongozi huyo ambaye alikuwa alama ya mapambano ya kiukombozi kilifuatia na adhabu kali kwa taifa hilo iliyotolewa na Ufaransa kwa kuitaka nchi ya Haiti ilipe deni kwa Ufaransa iliyokuwa mtawala wa visiwa hivyo, deni ambalo lililodumu kwa zaidi ya 100. Historia hii ya kuuawa kwa kiongozi wa nchi ya Haiti ilijirudia tena mwaka 1869 ilipouliwa Sylvain Salvane. Mambo yalikuwa si mambo tena mwaka 1912 alipouliwa Michel Leconte na Jean Vibron Guillaume Sam mwaka 1915. Historia ya Haiti mpaka mwaka 1915 tayari inaonyesha ni kwa namna gani historia ya taifa hili ilivyojaa mazonge. Uhaini, mauaji, utawala mbovu, rushwa na udikteta ndio Haiti ya jana na leo chini ya ukoloni mamboleo. Kati ya mwaka 1986 na mwaka 2004 kumekuwa na mapinduzi ya kijeshi matano. Kumekuwa na marais wa mpito wasiohesabika mpaka kuna kiongozi aliyekaa siku tatu tu madarakani. Hata hivyo, kuna historia muhimu zaidi itakayotupa mwangaza. Kipindi cha udikteta mkali mwaka 1957 mpaka mwaka 1986. Ni katika kipindi hiki Haiti ilikuwa chini ya mtawala katili aliyefahamika kama Francois Duvalier aka Papa Doc, ambaye kutokana na mtindo wake kiutawala aliua kabisa taasisi za kiutawala na kidemokrasia. Kiongozi huyu pamoja na ukatili wake mkubwa, bado kwa kipindi kirefu cha uongozi wake aliungwa mkono na Marekani kwa kuwa alikuwa akipinga ukomunisti hadi pale alipochokwa na kubwagwa. Papa Doc alipoingia madarakani aliunga genge lake binafsi kujihami maarufu kama Tonton Macoutes. Genge hili wanachama wake wengi walikuwa ni wafungwa waliokuwa na hatia mbalimbali zikiwemo mauaji na wizi. Kazi kuu ya kikosi hiki ilikuwa ni kuteka, kuua na kuharibu chochote ambacho kingehatarisha utawala wake. Tonton Macoutes ilifika kipindi kikawa na nguvu kuliko majeshi rasmi ya nchi, ili hali kikosi hiki kikifanya kazi nje ya mfumo wa sheria. Genge hili ndilo chimbuko la makundi ya kihalifu nchini Haiti, kwani miaka ya mbeleni karibia kila mwanasiasa au mfanyabiashara aliunga genge lake kwa ajili ya maslahi binafsi. Mmoja kati ya mambo ya ajabu aliyofanya Papa Doc, ambaye mwaka 1968 alijitangaza kuwa rais wa maisha, ni kuwaaminisha wananchi wake kwamba yeye alikuwa mojawapo ya mzimu wa kifo maarufu kama Baron Samedi. Alieneza propaganda hizo ili kuwapa hofu wananchi wasiweze kuinuka kumpinga. Hata hivyo, Papa Doc alifariki mwaka 1971 na kurithiwa na mtoto wake Jean Claude aka Baby Doc, ambaye naye aliendeleza ukatili na mauaji ya baba yake mpaka mwaka 1986 alipofurumushwa kwa mapinduzi ya kijeshi. Haiti baada ya tawala za viongozi hawa kiimla ilianza kubeba jina la nchi iliyoshindwa. Toka utawala wa kina Duvalier, Haiti imeshuhudia mapinduzi ya kijeshi matano. Maandamano ya wananchi wasioridhishwa na hali zao za kimaisha yamekuwa na desturi ya watu wa taifa hilo. Na katika muktadha huu ndipo hata rais aliyeingia madarakani kidemokrasia Jovenel Moise aliuawa Julai 7 mwaka 2021 na genge la wahalifu waliovamia Ikulu, habari ambayo iliwashitua wengi ndani na nje ya Haiti. Baada ya kifo cha Moise, nchi hiyo iliongozwa na kiongozi wa mpito Ariel Henry ambaye naye alijiuzulu mapema mwezi Aprili mwaka 2024 baada ya kukithiri kwa mashinikizo kutoka kwa magenge ya kiuhalifu, asasi za kiraia na wanasiasa wa upinzani. Katika kipindi chote hiko, wanasiasa na wafanyabiashara wa Haiti wamekuwa wakitumia magenge ya uhalifu kutekeleza maslahi yao. Magenge haya ya uhalifu yanahusisha vijana wadogo wenye umri wa miaka 20 mpaka 30 kutoka maeneo yenye hali duni ya kimaisha. Vijana kutoka kwenye maeneo ya watu wanaoishi kwenye ufukara kujiunga kwenye magenge haya kwa ajili ya mustakabali wa kiuchumi na kijamii. Kwa sasa magenge makubwa mawili yanayodhibiti mji mkuu wa Haiti kwa ushirika ni genge linalofahamika kama Jean Pep na lingine G9 Family. Magenge haya yana uhusiano mkubwa na vyama vya siasa vya Haiti na yamekuwa na nguvu katika maeneo wanayodhibiti. Imefikia hatua magenge haya hivi sasa yanaungwa mkono na wananchi wa maeneo wanayoyadhibiti. Silaha na fedha za magenge haya wanayapata kutoka kwa wanasiasa na wafanyabiashara, huku silaha hizo nyingi zikiingizwa kwa magendo kutoka mitandao ya uhalifu ya nchini Marekani. Kiongozi maarufu wa ushirika wa magenge haya ya uhalifu ni Jimmy Cherizier, maarufu kama Barbecue, ambaye amekuwa akionekana sana hivi karibuni kwenye vyombo vya habari vya kimataifa na mitandao ya kijamii. Barbecue anatajwa kuwa aliwahi kuwa ofisa wa polisi wa Haiti. Amekuwa akitajwa sana kwa ukatili wake wa kutesa mateka, mahasimu na wanaomsaliti kwa kuwachoma moto, ndio maana akapewa aka Barbecue. Polisi wa kimataifa wa kulinda amani tayari wameanza kuwasili nchini Haiti. Kundi hilo la kwanza la polisi hao wanatoka nchini Kenya, licha ya ukosoaji mkubwa wa wanaharakati wa Kenya wa kimataifa kuhusu mpango huo wa kupeleka vikosi hivyo. Licha ya kuwepo kwa maoni tofauti tofauti yanaunga mkono na kupinga ujio wa polisi hao baina ya wananchi wa Haiti, kiongozi maarufu wa magenge ya kihalifu Barbecue ametangaza vita dhidi ya vikosi hivyo, akisema haviwezi vikazuia mapinduzi ya kweli ya wananchi wa Haiti. Barbecue amekuwa akisisitiza kuwa hapaswi kulaumiwa, bali lawama za mambo yote yanayoendelea nchini humo yalaumiwe viongozi wa kisiasa wa nchi hiyo. Hali hii inaifanya Haiti kuwa taifa lililoshindwa, kwani hali ya huduma ya kijamii na kiuchumi zimeanguka. Magonjwa na vifo imekuwa ni jambo la kawaida kwa mamilioni ya wananchi, huku magenge ya kihalifu yakiendelea kutawala mitaa ya mji mkuu wa nchi hiyo. Utawala mbovu, ukoloni mamboleo, ufisadi imekuwa mwiba kwa taifa hilo. Je, polisi hawa wa kimataifa wataweza tuliza hali kupelekea ujenzi wa taifa jipya la Haiti lenye amani na utulivu? Endelea kufuatilia The Chanzo kwa habari za kina za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.